Ndugu zangu, nimesimama hapa kama ambavyo mwenzangu amezungumza. Siku ya leo sio siku ya hotuba, ni siku ya kurudi nyumbani. Mkoa umekaa ukasema lazima tuwarudishe, tuwakaribishe nyumbani, tuwapokee kwa heshima zote kabla hamjaanza mchakato wa kuchapa kazi. Eliza hapa ameimba wimbo, anasema mrudi nyumbani, na usipokumbuka kwenu, asiyokumbuka kwao yeye ni mtumwa. Kwa sababu nafasi tulizo nazo sasa, mbali na mchakato wote, lakini baraka zote zimetoka kwa wanamwanza. Mwanza oye! Tunashukuru sana vikao vyote na hasa kikao cha halmashauri kuu ya CCM Taifa ambacho kwa utangulizi kamati kuu ilikaa ikayapitia majina yote, na kabla ya majina wengine tumeingia kwa kupitia dirisha dogo. Kama ni mpira usajili, basi tumepitia dirisha dogo. Wote mnakumbuka ya kwamba walikuwa wameshafunga kupokea fomu za wagombea katika ngazi hizo tulizogombea, lakini kwa umuhimu wa kiungo cha serikali na chama, basi halmashauri kuu ikaamua viongozi walioko katika utumishi wa serikali wawe ni sehemu ya wajumbe wa halmashauri kuu, kwa maana ya kwamba lolote litakalokuwa linazungumzwa ndani ya chama, pale litakapokuwa haliendi linavyotakiwa kwenda, awepo wa kubebeshwa msalaba akalifanyie kazi. CCM oye! Ndiyo maana kama mmeona mawaziri walioingia, na mimi ni mmoja wapo, tumepitia dirisha dogo, lakini kwa maamuzi ya busara ya kamati kuu ya halmashauri kuu ya CCM na baadaye halmashauri kuu ikabariki kile ambacho kimekwenda kufanyika. Kwa hiyo ni sina budi kusema nashukuru sana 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 vikao na maamuzi yake. Lakini shukrani hii ndugu zangu inakwenda sambamba na fadhila ambayo mmeitoa kwetu. Kutupa kura nyingi hivi kwanza ni deni. Tunalipaje deni hili? Ni sisi kuwatumikia na kufanya kazi. Tunalipaje deni hili? Ni sisi kuwa kiungo kati ya wanachama na vikao vya juu vya maamuzi, lakini kati ya wanachama na serikali yao ambayo ni ya serikali ya Chama cha Mapinduzi. Kuna mengi ambayo yanatakiwa kufanyika katika utaratibu wa kutekeleza ilani ya Chama cha Mapinduzi. Kama wewe hauko ndani ya chama kabisa kabisa na unatakiwa utekeleze ilani ya Chama cha Mapinduzi, utafanya ya kwako ambayo hayahusiki. Kwa ndio maana ikaonekana ni jambo la busara chama na serikali tuweze kufanya kazi kama timu moja, kwa sababu tunawatumikia Watanzania. Kwa hiyo uwepo wetu katika nafasi zile ni kwamba tukawe kichocheo cha yale ambayo ilani ya Chama cha Mapinduzi inaelekeza yatekelezwe serikalini, na kila mwenye dhamana yake atafanya kwa mujibu wa nafasi alionayo. Kwa hiyo katika nafasi nilionayo, ninayo mengi ya kuyafanya, lakini chini ya maelekezo ya Chama cha Mapinduzi. Ndugu zangu, kazi ya uwakilishi sio kazi ndogo. Wewe kama umekuwa mwakilishi, maanake ni kwamba ni sehemu unatokana na chama husika. Wote ni mashahidi, niwaombe, kwa sababu historia ya chama ina mambo mengi. Tusiwe wepesi wa kukata tamaa, tusiwe wepesi wa kuwa na hasira. Chama kikifanya maamuzi unatakiwa uyaheshimu. Ukiingia kwenye mchakato zikapungua, unatakiwa uheshimu na umuunge mkono aliyeshinda. Lakini kubwa zaidi, unapomaliza uchaguzi tunaendelea na kazi kama kawaida. CCM oye! CCM safi! Lakini hapa nayetaka kumzungumzia zaidi ni Mheshimiwa Mama Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kama kuna siku, kama kuna miaka ambayo Watanzania tutaikumbuka ni kipindi hiki pia cha Mama Samia Suluhu Hassan. Awamu ya sita imekuwa kiungo kizuri cha kuendeleza yale yote ya awamu zilizopita, lakini kubwa analolifanya kama mama, Hekima, busara na maamuzi yake ni furaha kwa Watanzania. Swala la maridhiano ambalo Mheshimiwa Rais amelisema na tumeliona, nachotaka kuwaomba Watanzania wana CCM, maridhiano ni mchakato unaendelea. Kitaifa tumemaliza, tunashuka chini. Hoja yangu ya msingi, hatutakiwi kuzifanya zile hoja zinazokuja kama kero za kujibishana. Naomba kila changamoto itakayoletwa kwa ngazi yoyote tuigeuze ikawe ni fursa ya kusonga mbele. Tusichukulie kama ni mambo ambayo pengine ni ya kutukwaza kama wana CCM. Mheshimiwa Rais amezungumza kwa undani zaidi. Tunatakiwa kujibu hoja. Mikutano yetu ikawa ya kujibu hoja, lakini tunatakiwa kuisimamia serikali ya Chama cha Mapinduzi. Tunajibu hoja huku tunaangalia yale yaliyoelekezwa yanafanyika kama yalivyopangwa, kwa sababu tusiangalie sasa mikutano imeruhusiwa tukaanza kujibu hoja alafu huku tuna ilani utekelezaji wake ukasuasua. Niwaombe sana, kila ngazi tunayo matawi, tunayo mashina, tunazo kamati zetu za siasa katika ngazi zote. Tunachotakiwa ni kurudi kwa wanachama, tunachotakiwa ni kuhamasisha maendeleo, tunachotakiwa ni kukagua utekelezaji wa ilani ya Chama cha Mapinduzi. Lazima kila ngazi uende, lakini tunakwenda pia kwa kukagua zile kazi, kwa kuelekeza na kuangalia kama ilani inatekelezwa, lakini sio kwa kunyanyasa watumishi, kwa sababu tunaweza tukayachukua haya mambo mawili ikawa tena ngoma nyingine. Niwaombe sana, hiki tulichopewa cha maridhiano ambacho tunatakiwa kwenda kukisimamia, tukakisimamie katika kujibu hoja za Watanzania, tukakisimamie katika kuhakikisha kwamba hatumkwazi yoyote katika swala la utendaji. CCM oye! CCM safi! Mheshimiwa Mama Samia Suluhu Hassan, mkuu wa mkoa, amezungumza ambayo ameyafanya hapa, lakini hayo yote hayawezi kutekelezwa vyema kama kule chini hatusimamii. Ataleta pesa nyingi kama zilivyotajwa, lakini bado kama hatusimamii tutapata shida. Ataleta pesa nyingi, ataleta pesa nyingi, kama hatusimamii bado tutakwama. Ninachoomba, kila senti inayoingia hapa kuanzia ngazi ya tawi, ujue tawi lako limepata pesa kiasi gani katika mradi gani. Mkiweza kuyafanya hayo, mwisho wa siku tunakaa kufanya mahesabu, kwa sababu namna tunavyokwenda, namna tutakavyosimamia ndivyo jinsi ambavyo tutazidi kukiweka Chama cha Mapinduzi katika matawi ya juu. Na Mheshimiwa Rais kazi yake yeye ni kuhakikisha anajibu hoja za wananchi, lakini si yeye anayesimama kila mahali. Yeye akishatamka kule, kazi inayobaki ni kwetu sisi ambao tumechaguliwa kama wajumbe wa halmashauri kuu. Kwanza nimshukuru sana Mwenyezi Mungu. Uwepo wa Helen ni nguvu ya Mungu ambayo haijawahi kutokea. CCM oye! Helen katoka asubuhi anatafuta kura za Mama Mabula. Muda wote anatafuta kura za Mama Mabula akishirikiana na wengine. Ilipofika saa 9 jina lake limo na yeye ni mgombea. CCM oye! Kwa hiyo nasema ni Mungu alinyosha mkono wake. Sasa mimi na mwenzangu tuna jukumu la kitaifa kama wajumbe.